Wa vichekesho wa kundi la Z Comedy ya EATV Mtanga Mtangalile ameachia chupa lake jipya la ngoma ambayo amefanya akishirikiana na msanii Jula Nongo. Mkali huyu wa kuvunja mbavu za watu ameamua kuzidisha kuwathibitisha watu kwa muziki yeye huwa hajaribu bali anaweza, na hii ni zawadi yake kwao, video ambayo inakwenda kwa jina Mapaka.
Lengo kubwa la kutengeneza kajimbo haka ni kwamba unajua sasa hivi jamii ilivyo, kuna wanadamu wengine wako kama paka. Paka kivipi? Kwamba unaweza ukamuita sehemu njoo tuburudike, akaja pale akajifanya yeye anakula kuliko wewe, anamaliza ile bajeti yako yote. Yani umemuita kwa lengo anywe soda moja, lakini atakuagizia mguu wa kuku, atakuagiza sijui wali nini nini, anamaliza mle mfuko. Kwa hiyo nikafananisha kwamba kuna baadhi ya watu wako kama paka.
Tukamuita Sakwani mganga wa hamu ague.
Kwanza wapenzi wangu kwa ujumla kwamba wawe na uhakika na mimi kwamba nyimbo zangu mimi huwa nazipiga kama vile traditional fulani ambayo iko kisasa kidogo, lakini ukisikiliza unasikia kabisa ni nyimbo za Kiafrika. Kwa hiyo kwanza watapata faida ya kupata midundo ambayo ni ya kinyumbani na vile vile kuna message ndani yake.
Kupitia ENEWZ pekee unapata nafasi hadimu ya kucheki kijisehemu tu cha kazi hii safi. Enjoy mambo ya Mtanga huyo.
Utakiona kaujakosa kunya mwenzangu mwaka mzima.
Hii mipaka nauliza mipaka ya nani? Kwa ili popote zaidi ya hapa nyumbani.
Imefahamika kuwa mwanariadha maarufu wa Kenya David Rudisha atakuwa ni mmoja kati ya wanamichezo mahiri wa duniani ambao watapata nafasi ya kushirikishwa katika filamu inayothaminiwa sana ya mashindano ya Olympic yaliyomalizika ya mwaka huu. Filamu hii ambayo imepatiwa jina la First itawaangazia kwa undani wanamichezo 10 waliokuwa na uwezo wa hali ya juu ya kipekee kutoka sehemu mbalimbali duniani na itagusia aina za maisha yao na siri za kuwafanya wafanikiwe kuliko wengine. Filamu hii imetafsiriwa kwa maneno yanayosomeka kama hadithi yetu kuhusiana na msimu wa joto, upendo wetu, jasho, machozi, majivuno na mafanikio, na itakuwa imekamilika mapema tarehe 26 ya mwezi huu. All the best David Rudisha. We can't wait to see the film, brother.
What are you coming to see? My son, he's the final. He's always had a lot of the line. He just doesn't give up.
All but no nothing. Tell 'em come shit at me, fuck it, I ain't ducking.
Msanii mahiri wa kike wa miondoko ya hip hop nchini Kenya Stella Mwangi STL anatarajia kuwapagawisha mashabiki wake kwa kutoa kichupa kipya akishirikiana na mwanamuziki maarufu kutoka Jamaica Lutan Fyah. STL anayefanya vizuri na vibao vyake kama Stella Stella Stella, Bad As I Wanna Be na nyinginezo nyingi, ameshirikiana na mwanamuziki huyo ambaye ametua hivi punde nchini Kenya kwa ajili ya kushoot video ya wimbo wake mpya uitao Poverty na Rap Kenring ambaye ni mzaliwa wa Kenya mwenye makazi yake nchini Sweden. Hivyo STL kama kawaida yake ya kulaza damu ameamua kuungana na Mjamaika huyo kwa ajili ya kufanya naye shooting za nyimbo zake kadhaa, ambapo ENEWZ inaupa nafasi ya kuona picha ambazo ni nyuma ya pazia ya kichupa hicho kitarajiwa.
Be as bad as I wanna be. I'ma be as bad as I wanna be. Tell 'em I'ma be as bad as I wanna be.
I just can't help myself. I won't be your own and I'll see no one else.
Msanii wa kike maarufu nchini Nigeria anayefahamika kwa track yake KDK aitwaye Chidinma, ambaye hivi karibuni aliwapagawisha mashabiki kibao katika tamasha kubwa la Niger Night, yupo mbioni kukamilisha video mpya itwayo Take Me Higher. Chidinma amefanya collab ya wimbo huo akishirikiana na Jackie Chandiru nchini Uganda pamoja na mwanadada Isis kutoka Kenya, wimbo ambao hivi sasa umekuwa ukipigwa katika stesheni mbalimbali za radio nchini Kenya. Shooting ya video ya wimbo huo ambao umefanywa shooting katika makazi manne tofauti hapo juzi unafanywa makeki ya nguvu chini ya mtayarishaji maarufu Clarence Peters, ambapo kwa sasa maandalizi ya uzinduzi wa video hiyo yatafanyika kuanzia mwezi ujao.
I can't help but stand to read my whole world around you.
Yo, East Africa, mnatazama ENEWZ hapa. Mimi naitwa Alan Lucky, ukipenda niite bwana harusi. Niko na H Baba in the building.
Hatari watu Mwanza hara.
Double on my right side here. Ganja man. With Dominic himself. Tazama ENEWZ, burudani ndo sehemu ya maisha.
Keeping it five ndani ya nyumba, yani maisha ni burudani na burudani ni maisha. Come on, keep watching your station.
Unapata burudani hapa EastAfricaTV, your number one news channel, man. It's me Dominic every day. Come on, man. Chezea Nyalifa.
You better be careful, okay? It's me Dominic, kama kawaida basi katika Hala 5 yetu kuna binti hapa mzuri kabisa. Anasema, "Hi ATV, I'm 3 years old now. I give hi to mom and daddy in Kiaka, Kagera." Hey, Kagera mpo, big up sana nawafagilia. Na kuna dada hapa from Rwanda and DRC wana drive boat. Sisi safari yenu imefika. Okay. Ni hello from Rwanda and DRC. Hello Nyalifa and the EATV crew. Kwa kweli mwazidi kutuwakilisha huku Rwanda na DRC. Hebu mpate picha hii na dada yangu Ida Zayana. Lots of love Fra in white t-shirts. Okay, thank you very much. Amakuru Rwanda and DRC, tunawapenda sana huku EATV. Na kuna mafans wangu hapa wanasema na sisi pia tunakupa 5. It's Abdurrahim and Kasi Kirondo Mara Channel 5 baby. Na sisi tunasema hala kama kawaida. Kuna brother hapa na earphones zake hapa anapata sound nzuri. Anasema, "Hi Dominic, this is Luca Tunyon from Moral Town." Na pai Selean Tunyon kwa washikaji zangu wa Parakuyo. Eh bwana, uko juu sana. Big up sana. Na katika video ala 5 yetu kama kawaida basi inaenda kama ifuatavyo. Check it out.
Naitwa Mansuri kutoka ndani ya Kinondoni. Nawapa hai ndugu zangu wote, nampa hai Maina, nampa hai DJ Joe wa Kinondoni, bila kusahau angalia ENEWZ EastAfricaTV, burudani bwana, kula dawa gwala kwanza, au vipi? Au?
E-Newz.